Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tukiwa bado tumepiga kambi hapa Dar es Salaam, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewaagiza wapelelezi na waendesha mashtaka nchini kuepukana na vitendo vya rushwa na kufanya kazi kwa bidii kwa kuweka maslahi ya taifa mbele.
Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua mwongozo wa wapelelezi na waendesha mashtaka wa kesi za wanyamapori na misitu. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akizindua mwongozo kwa wapelelezi na waendesha mashtaka ambao utasaidia uboreshwaji wa upelelezi na uendeshaji wa kesi zinazohusu wanyamapori na misitu nchini. Akizungumzia mwongozo huo, makamu wa rais amesema utasaidia kukomesha vitendo vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikisababishia taifa hasara, ikiwemo uharibifu wa rasilimali za taifa na kupoteza mapato ambayo yangesaidia kuimarisha huduma za kijamii nchini.
Mwongozo huu utaboresha ushirikiano kati ya wadau wote wa haki jinai katika kuhakikisha wahalifu wote wanatiwa hatiani na mali zao kufilisiwa kama alivyosema mkurugenzi wa mashtaka. Na niwaambie tu kwamba sasa ni wakati mwafaka kwa upande wa mahakama nako kufanya kama kazi iliyofanywa na mkurugenzi wa mashtaka, kutoa mwongozo au miongozo kwa watumishi wake ili kuweka uwiano wa amri katika maeneo hayo niliyoyataja kwa kesi za aina zote.
Kuhusu sekta ya utalii nchini, makamu wa rais amesema vitendo vya ujangili vimeendelea kuangamiza wanyama hasa tembo, hivyo ni muhimu kwa wapelelezi na waendesha mashtaka kutenda haki bila kuonea mtu na watu watakaokamatwa kufanya vitendo hivyo ili viweze kukomeshwa nchini.
Sasa nitoe wito kwa wapelelezi wote na waendesha mashtaka kuhakikisha kuwa wanaweka maslahi ya taifa mbele na kuhakikisha wanakuwa wazalendo katika utendaji wao kwa kuhakikisha sheria zinazingatiwa bila kumwonea mtu au kumpendelea mtu, hususan uzingatiaji au kuzingatia ya kwamba mwongozo huu umeboresha na kurahisisha kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa majukumu yenu.
Kwa upande wake, waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe amemhakikishia makamu wa rais kuwa kazi ya kupambana na ujangili wa wanyama na viumbe wengine itakuwa endelevu.
Ofisi yako DPP, ingeliwezekana mngekuwa na section kabisa inayohusu makosa haya ya ujangili wa wanyamapori na uvunaji haramu wa magogo. Magogo ambayo yanavunwa humu Tanzania na mengi yanapelekwa katika nchi ya China.
Naye mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Biswalo Mganga amesema katika kipindi cha mwaka 2014-2017 ofisi yake imewafikisha mahakamani washtakiwa wakubwa wa ujangili ambao walihukumiwa vifungo virefu na faini.
Kati ya kipindi cha mwaka 2014 2017, ofisi yetu imewafikisha mahakamani washtakiwa wakubwa wa ujangili ambao walihukumiwa vifungo virefu na faini. Washtakiwa 100 walihukumiwa kulipa faini ya shilingi bilioni 1,108,016,963.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.
Shukran Godfrey Mbuya kwa taarifa hiyo, na tukiendelea kubaki